Clouds TV na kwenye Twitter @CloudsMediaLive, na kumbuka pia tuko live kupitia YouTube kwenye account inaitwa Clouds Media. Kwa hiyo unaweza kutufuatilia. Tuende straight kwenye tochi, Baby Kabaye pamoja na KP.
Yes.
Na kwenye tochi, baada ya wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA kuingia makubaliano na kampuni ya Azam Marine ya kuendelea kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi kwa kuvusha abiria kwenye safari za Magogoni na Kigamboni. Huduma hiyo inatajwa kupunguza baadhi ya kero ikiwemo kutumia muda mrefu kuhudumiwa. Jana tuliwaona hapa baadhi ya watu kwenye Central. Tochi inamwezesha Nura Mohamed kuweza kutupitisha kunako ufafanuzi wa kina, alafu tutaongea na TEMESA wenyewe.
Siku nzuri inavyoanza kwa wengine huwa ni furaha isiyo kifani, ndiyo, kwani siku hiyo kila jambo linakwenda mithili ya mstari ulionyooshwa na rula.
Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe
Lakini kwa nahodha anaendesha kivuko cha MV Kigamboni, siku hii kwake ilikuwa chungu, yani shubiri nzito. Ilikuwa ni asubuhi moja tulivu, abiria wakisubiri kuhudumiwa kwa muda mrefu, lakini hasira zikashindwa kabisa kuupa nafasi uvumilivu, na kilichofuata ni nahodha kukunjwa na abiria. Taarifa za tukio zikapenya kwa kasi hadi mjengoni jijini Dodoma kwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile. Naam, naye akaweka mambo hadharani.
Usimamizi wa vivuko kwa kweli ni mbovu sana. TEMESA wameshindwa majukumu yao. Na mimi niliombe bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wananchi wa Kigamboni pale ukiwahi sana kuvuka, ukifika pale ili uvuke ni dakika 45 mpaka lisaa moja. Na leo hii asubuhi nahodha wa MV Kigamboni amekunjwa na abiria ambao walikuwa na jazba, kwa sababu wamefika pale, ameiweka pantoni muda mrefu, wananchi wamekasirika, wamemfuata kule kule kwenye deki, wameanza kupigana.
Kusubiri huduma kwa dakika zaidi ya 40 inawawia vigumu wana Kigamboni, lakini wafanye nini? Kwani mazingira yako hivyo na hawana namna. Wana Kigamboni wamepitia maswahibu lukuki. Mosi ni hilo la kutumia muda mrefu kusubiri huduma hiyo ya kivuko kutoka upande wa Kigamboni kwenda Magogoni ama kutoka Magogoni kuelekea Kigamboni. Shubiri nzito kwao ni pale kivuko kinapokwama na kushindwa kuendelea na safari. Hofu ilitanda kwa abiria wakihofia hatima yao. Maneno ya wahenga, subira yavuta heri na mvumilivu hula mbivu, ingawa mbivu nyingine yahitaji moyo. Serikali kupitia wakala wa ufundi wa umeme Tanzania TEMESA haikukaa kimya, iliwaza na kuwazua ni namna gani huduma za vivuko ziboreshwe. Ikajipa muda na hatimaye mambo yakajipa. Siku tatu zikatosha kwa majaribio ya utoaji wa huduma ya usafiri kwa wana Kigamboni kupitia vivuko vya kampuni ya Azam Marine, na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Nyangasa akashuhudia kwa ukaribu zoezi hilo.
Serikali ina jitihada zake nyingine pia kuhakikisha kwamba usafiri wa uhakika unapatikana kwa wananchi wa Kigamboni kuingia na kutoka eneo la Kigamboni. Leo tunafanya majaribio. Kinachofanyika ni majaribio, na serikali kwa imehusisha sekta binafsi. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini kwa wakati mazungumzo haya yanaendelea, basi majaribio yanafanyika kwenye hivi hivi vivuko ili kuangalia mapungufu ambayo yanaweza yakatokea labda ambayo yapo, ili yaweze kufanyiwa kazi wakati serikali tayari inaendelea na mchakato wa majadiliano na kuangalia nini ambacho cha kufanya.
Hatimaye siku tatu za majaribio zikakamilika. Shubiri ya kusubiri dakika zaidi ya 40 kupata huduma ya kivuko sasa huenda ikawa historia, kwani tayari vivuko vya Azam Marine vimeanza kutoa huduma. Ni chini ya dakika 10 tu abiria anakuwa tayari amevushwa na vivuko hivyo vilivyobatizwa jina la Seatax, huku wakala akiendelea kufanya matengenezo ya vivuko vyake ili kuongeza ufanisi. Ama hakika kwa sasa huenda siku ikawa nzuri kwa wana Kigamboni.
Kila wanapokaribisha siku na kuvuka kwa kutumia vivuko hivyo, lakini pia kuiaga siku kwa uzuri wanapovuka nyakati za jioni na usiku kurejea makwao.
Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda.
Tochi ndo inakomulikia huko kwa leo. Kama tulivyokuahidi, kama Central tunaye Engineer Lukombe Masud King'ombe kutoka Temesa. KP na Baby.
Karibu sana. Kwanza nianze kwa kusema nimekaribisha sana. Alafu nilikuwa nawatamani sana.
Asante sana.
Unajua kama ile chakula unakitamani yani, kimefika chenyewe hapa.
Unakitamani. Karibu sana, karibu sana.
Sawa basi, maswali yangu nianze. Kwa nini wana Kigamboni au yani wana Dar es Salaam walikuwa hapati huduma bora kutoka hizo vivuko miaka nenda miaka rudi? Sio kitu cha kustajabisha. Pili, tutapataje vivuko vingine ambavyo vya naweza kusema vya uwezo wa serikali ambavyo vinaweza kuvusha watu na gari? Unaona hizi hapo si taxi, ni za watu. Je, wale ambao wana magari inabidi sote twende kule
Bridge.
darajani kule? Ahe, anze hivyo kwanza.
Asante sana dada yangu, ni kweli unachoongea kwamba tumekuwa na changamoto za muda mrefu, lakini ni changamoto ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi na serikali kadri siku zinavyoendelea. Kwenye kituo cha Magogoni Kigamboni, kama unavyofahamu, tulikuwa kabla tuna vivuko viwili. Tulikuwa na MV Magogoni na MV Kigamboni baada ya kivuko chetu kile kilichokuwepo awali cha MV Alina kufikia muda wake wa uchakavu na kikawa kimekuwa disposed of. Kwa hiyo serikali kwa kuona kuwa na vivuko viwili, na wakati tuna vivuko viwili, serikali ilikuwa tayari imeshajenga daraja la Mwalimu Nyerere, na expectation ya serikali ilikuwa kwamba kwa uwepo wa daraja sasa na kwamba kuna wengine wanaweza wakaopti njia ya Kongowe, na vile vivuko viwili ambavyo vilikuwepo ingekuwa ni solution kwa watu wa Kigamboni. Lakini kadri serikali inavyofungua fursa, serikali inafungua fursa Kigamboni, na kadri unavyoongeza ile miundombinu, wakazi upande wa Kigamboni wanaongezeka. Kwa hiyo kwa ninavyolisema hili kwamba tulikuja mwaka 2016 tukaongeza feri ya tatu ambayo inaitwa MV Kazi, ambao sasa hii MV Kazi imefikia muda wake wa kwenda kufanyiwa matengenezo makubwa, kwa sababu feri ikifika miaka 4 hadi 5 inabidi tuzitoe kwenye maji, kuzitoa nje kabisa ya maji na kuzifanyia ukarabati mkubwa, ambao ukarabati huhusisha kuondoa mabati ambayo yanakuwa yameoza, unabadilisha mitambo ya uendeshaji ya hivyo vivuko. Kwa hiyo inapofikia wakati kama huo, huwa tunakutana na changamoto kama hii ambayo tunayo sasa. Hii ni changamoto ambayo inajitokeza kutokana na ile mipango ya matengenezo. Sasa kwa sababu tulikuwa bado hatuna vyombo vya kutosha. Kwa mfano tungekuwa leo Magogoni tuna pantoni zaidi ya 4. Tulipoondoa MV Kazi kusingekuwa na changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo sasa.
Kwa nini tunafika dakika 45? Unajua kuna hii ambayo inaitwa smart test, ambayo tunaangalia zile vitu ambazo zinatu waste time au zinatuchukulia muda ambazo sio ya kilazima, tunavipunguza, umenifahamu, ili tuokoe muda, kwa sababu kuna watu wafanya biashara, utaenda kazini, utaenda hospitali, mambo mengi ya binadamu. Tunawezaje kupunguza? Kwa sababu ilikuwa dakika 45 lisali moja ukienda pale pantoni. Je, wewe kama engineer unawezaje kurali upunguze ule muda? Na la pili ni kwamba hadi sasa hivi tuko mwaka 2022 tuna pantoni mbili kweli tatu kwenye sehemu ambayo unasema inakuwa mji wa Dar es Salaam, na unajua kabisa Kigamboni ishakuwa wilaya. Yani sio kitu ambacho mliwaza kwenye projection ya 5 years to come kwamba in community inakuwa na kwamba tuwe na nafasi kubwa ya kuhakikisha kuna free movement and smooth movement of people and things.
Unaongea vizuri dada yangu. Changamoto ambazo zipo kwenye kivuko, serikali kama serikali haihudumii watu wa sehemu moja. Dada yangu, sisi ni watumishi wa serikali. Ninavyoongea mimi wakati najiunga na Temesa, Mwaka 2008 mimi ndo nimeingia TEMESA. TEMESA ilikuwa na vivuko 15. Leo ninavyoongea na wewe, TEMESA ina vivuko 33 nchi nzima.
Nchi nzima.
Which means TEMESA inaangalia wapi pana shida. Kuna sehemu ambapo unakuta kuna watu wana shida zaidi ilivyo sasa Kigamboni. Kuna sehemu watu wanakaa kwenye visiwa ambaye hana hata option ya kupita Kongowe kama ilivyo Kigamboni. Kwa hiyo kwa serikali kama serikali, hizi delays na changamoto kwa mimi ninavyoona zinatokea zaidi pale tunapotaka kupeleka kivuko matengenezo. Na huwa inafikia wakati sasa sisi hatutamani hata kutoa kivuko kupeleka matengenezo. Sasa serikali kwa kuona hilo, nafikiri umesikia kwenye bajeti ambayo leo Mheshimiwa Waziri anayesoma. Katika hiyo budget tayari tumetenga kwenye hiyo miaka mitano, unasema mwaka 2016 tumeleta feri ambayo ina uwezo wa kubeba magari 22, abiria 800 na ina uwezo wa tani 170. Sasa kwa kuona kukua kwa Kigamboni, sasa hivi serikali imekuja na mpango mwingine wa kujenga feri kubwa zaidi ambayo itaweza kubeba watu 3000 kwa wakati mmoja na magari 80. Kwa hiyo tunakwenda, na nasema tunakwenda, serikali inafanya haya mambo kwa kutizama na sehemu zingine. Kwa hiyo wakati tuna implement Kigamboni Magogoni, pia tuna implement katika maeneo mengine.
Labda niulize swali langu la mwisho kabla sijaenda kwa sijamruhusu Masud. Zile pesa ambazo watu wanalipa abiria kila siku kwa zile trip asubuhi mpaka jioni, kadri kwa siku mnapata shilingi ngapi, na hiyo pesa inaenda wapi mpaka lazima tusubiri serikali?
Siku nzuri na huduma.
Hatuna sisi maamuzi kama TEMESA kufanya ambao tunaweza kuboresha hali zaidi. Hatuwezi kujichanga sisi wenyewe kutoka pesa tumetumia tangu 2006 hadi leo hii kununua angalau feri kubwa, pontoon kubwa zaidi, kutokana na ile ambayo tunapata ile pesa tunachanga kila siku. Mnapataje in 24 hours, mnapata shilingi ngapi, na can we do something about it?
We can do something about it kama ulivyosema. Kama nilivyosema, TEMESA ina operate hizi ferry countrywide, na pesa ambayo inakusanywa na TEMESA ya kivuko cha Magogoni sio kwa ajili ya kivuko cha Magogoni tu. Kama serikali inavyokusanya kodi katika sehemu mbalimbali, ni kodi ambayo inakusanywa, mwisho wa siku ni matumizi ya nchi nzima. Kwa hiyo TEMESA kama TEMESA, umeniuliza swali zuri kwamba pesa ambayo tunakusanya, serikali inatupa zile development fund. Development fund kwa maana ya pesa ya kununua kivuko. Ikishanunua serikali kivuko, kinapokuja pale ni jukumu la TEMESA sasa kulipa, kwa sababu TEMESA ina watumishi wengi ambao ni wa mikataba. Kwa wale watumishi wote wa mikataba kwenye vivuko wanalipwa na hiyo pesa ambayo inapatikana shilingi 200. TEMESA pia inatumia gharama hiyo ya shilingi 200 katika uendeshaji wa ununuzi wa vipuri na mafuta kwa ajili ya hivyo vivuko. Sasa na sisi ni serikali na hatupo kwa ajili ya kutoa huduma, sio kwa ajili ya biashara zaidi. Unajua kwa mlolongo wa serikali, ili tukitaka tuongeze gharama ya vivuko ni lazima tupate consultants kutoka serikalini, kwamba serikali ikubali tuongeze nauli, na Masudi atakuwa shahidi, ameniambia hapa aliwahi kuwa mkazi wa Kigamboni.
Alihama.
Alihama ndio hiyo ninayosema changamoto ambazo zipo. Wewe shilingi 200, shilingi 200 unajua tunayo tangu mwaka 2012 mpaka leo, na ndio umuhimu wa serikali kuwepo. Sasa hivi unaona bei ya diesel imepanda, utasikia watu wengine wote wanaongelea kuongeza gharama za uendeshaji, lakini kwa sababu vivuko vyetu ni vivuko vya serikali, tupo pale leo tunavusha kwa shilingi 200, ambapo angekuwa mtu wa kawaida, umesikia daradara zote ilipopanda bei ya mafuta zinapandisha bei za mafuta. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho kinapatikana pale, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupitia wizara na sisi kuhakikisha vivuko vinakuwa operation.
Lakini it does not mean kwa sababu tunalipisha 200 basi service iwe ovyo. Yaani inamaanisha unachukua lisali moja leo ipo ama haipo, hiyo 200 inakuwa expensive. Ndio maana sasa nakwambia cheap inakuwa expensive pia.
Labda niongelee hiyo. Unajua sehemu ambapo tunatoa operation lazima ili nalo madam ulijue kwamba sisi tunafanya kazi kwenye mlango ambao unaingiza uchumi kwenye hii nchi. Feri zinapofanya operation, inapokuwa meli inaingia bandarini na inapokuwa meli inatoka bandarini, lakini ndo muda unapokuja, kwa sababu meli inapokuwa kwenye channel, kwa sheria zetu za vyombo vya majini haturuhusiwi kuoperate kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea.
Sawa.
Sasa huyu mtu anayesema anaweza akatumia zaidi ya dakika 45 ni kesi ambayo atakutana kwamba muda yeye aliyofika Amekutana na meli sasa inataka kuingia au inataka kutoka. Na meli inapotaka kuingia au kutoka, sisi huwa tunasimamisha huduma za yani feri haiwezi ikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka ile meli inapo cross. Na meli kutoka bandarini pale tunaposimamishwa na control tower ili kivuko kiweze kutoka, inaweza ikachukua zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo ukisubiri meli nusu saa itoke, na huyu mtu anaweza akawa ameboard in kwenye waiting lounge zetu labda nusu saa iliyopita. Kwa hiyo it's obvious huyu mtu ukimuuliza atakwambia mimi nimetumia dakika 45. Lakini yuko mtu ambaye alikuja at that time meli imeshatoka. Huyu mtu atakwambia mimi nimetumia dakika 10.
Lakini kwa unajua hii malalamiko hayajaanza leo, pamoja na kwamba wewe unasema hivi vivuko vimekwenda kwa ajili ya matengenezo. Kigamboni tunayo ile pale, sisi kila siku tunapokea malalamiko. Mimi ninachoshangaa ni kwamba kwa nini hamruhusu sekta binafsi iwasaidie pale? Kwa sababu ukiniambia mnang'ang'ania kufanya pale wakati da yako magari binafsi, da sijui Mtwara yako magari binafsi, kwa nini pale msiruhusu sekta binafsi? Kwa sababu ukweli ni kwamba tumeelemewa, mmeelemewa. Unajua hamwezi tu kukubali, lakini pale mmeelemewa.
KP.
Umeelewa? Kwa nini msiruhusu sekta binafsi? Unaona kama leo sekta binafsi ndio inaokoa jahazi.
Kweli.
Umeelewa? Kwani kuna hawa sekta binafsi ni Watanzania.
Ngoja KP.
Kwa nini msitengeneze utaratibu ambao katika kinachopatikana government itapata fedha yake na yule mtu binafsi atapata? Kwa sababu leo ukiniambia mimi kwamba bana Wasudi, kwa sababu serikali ndio inafanya ndio maana inatoza 200, mimi nitakwambia nilipisha 400, lakini una uhakika ni wahi, kwa sababu muda ni fedha.
Yeah.
Nilikuwa nasemaje, kwani kuna lile tamko la mama la jana haliwahusu TEMESA kuhusiana na issue ya serikali itaendelea kurun serikali, then biashara itaendeshwa na wafanyabiashara.
Yes, na
Does it mean kuwa sasa kama Azam wanafanya ni kama majaribio wanasaidia, does it mean kuwa ndo itaendelea mazima kwa sababu ni private sector na wao wameshazoea biashara?
kuna kitu kinaitwa PPP,
Exactly unachoongea wewe. Yes.
Public Private
Public private partnership.
Private
Partnership.
Yes.
partnership, yes.
Ni mfumo ambao sisi wenyewe tumeuanzisha kama nchi, kwa maana ya kwamba kuna maeneo serikali itafanya kazi na sekta binafsi kwa ajili ya kuokoa. Mimi nakwambia sisi tatizo, bahati mbaya wachumi wetu hawapigi hesabu ya muda ambao tunaupoteza, na kuna watu wanahama kule, lakini eneo moja zuri.
Yeah. Ni kweli.
Kwa nini msiruhusu sekta binafsi?
Masudi, mimi nakubaliana na wewe, nakubaliana na dada kwenye issue ya PPP, na nataka nikupe mfano mmoja tu kwamba kwenye hilo siwezi kumleta mzee Bakhresa hapa. Mwaka 2016 wakati tulipotoa kivuko cha Magogoni kwenda kwenye rehabilitation, tulitumia utaratibu kama huu kwa sababu tulijua kwamba tutakuwa na changamoto ya kuzidiwa, hasa unapoondoa pantoni ambayo inabeba watu 2000. Kama unakumbuka wakati ule tulitumia kivuko kinaitwa MV Lami, na tulikuwa na sea taxi ndogo kama hii ambazo tunatumia, lakini yenyewe ilikuwa inaweza kubeba watu 120.
Maana inabidi uwe nazo kama 20 zile.
Tulikaa na exactly. Sasa katika project ambazo unasema PPP, tuliwaza na Bakhresa alileta proposal na sisi tulikuwa tumeaccept ile proposal na tuliifikia kwenye maongezi.
Chaos.
Hizi sea taxi ambazo unaziona tunazitumia leo, plani ambayo ilikuwa kwenye hiyo PPP, tulikuwa tukifikiria wakati ule kuwa na mradi wa hizi sea taxi ambazo kama unafahamu sehemu ambapo inapita daraja inaenda kutokea Kijichi, na kile Kijichi ukienda kama unatoka Mbagala, hii bahari unayoiona ukifanya dredging inafika mpaka pale kituo kinaitwa Msikitini. Kwa hiyo kulikuwa na proposal kama hiyo, tuwe na hizi sea taxi ambao hao watu wote ambao unawaona leo wanapita. Mimi na ushahidi kwamba wengi wanatoka hata Kongowe, Mkuranga, kutokana na changamoto ambazo tunazo sasa hivi, serikali inafanya ujenzi wa barabara, wengi wameona kimbilio ni kivuko. Hao watu tunaowaona wengi leo wote sio ni wa Kigamboni. Kuna watu wanatoka Mkuranga wana opt kupita kivukoni, anachukua dati anakwenda mwendo kasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulishaviona na mimi nali accept hilo, liko kwenye level yangu ya juu, kwa sababu tunaongea wote hapa tunasikika. Tutalifikiria hilo la kwamba tunaweza tukawa na VIP transport ambayo itakuwa fast track, Itakuwa na gharama tofauti na gharama ambazo sisi tunazitoa.
Mm.
Hilo tumeshalipokea. Hata mtendaji wangu mkuu jana wakati tunafanya mapokezi ya hivi vyombo vya Azam aliliongelea kwamba we can think of the another option ambayo itakuwa hiyo ya sasa ya PPP kwa gharama ambayo mtu ambaye atakuwa ameona kwamba kwa uwezo alionao anaweza akawahi ikatumika.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii tunaipokea, na sio kwamba sisi tumeng'ang'ania hatutaki.
Okay.
Mwisho, what is the long term solution? Tupatie 5 years, yani tupatie angalau hata dira ya miaka 5 ili mtu ambaye anahamia Kigamboni leo ajue kwa mwaka mmoja hii nitateseka, lakini ifike 2023 kuendelea nitakuwa hivi. Tupatie angalau long term solution
Long term solution ambayo iko kwenye karatasi kwa sasa, kama ninavyoongea sasa hivi tuko kwenye mpango wa kujenga hiyo pantoni kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba watu 3,000 na magari 80.
ambayo iko kwenye karatasi. Yes.
Mm.
Kujenga.
Tunajenga kwenye mwaka ujao wa fedha, kwa sababu feri tunasema inajengwa kwa sababu inaanza kutengenezwa from scratch mpaka.
Tunajenga hapa hapa ama tuna ni nje?
Hapana, hatujajua kwa sababu ni mchakato wa manunuzi ambao utafanyika kuanzia financial year inapoanza mwezi wa 7. Kwa hiyo tutajua atakayepata aidha atakuwa wa nje,
Mm. Maanake watu kama kina Songoro ambao wameweza kututengenezea meli nadhani wana uwezo, hela ikabakia hapa hapa ndani ya
ndio wana uwezo exact,
Okay,
Tanzania.
na ndio kipaumbele chetu hicho.
tuendelee.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mipango, na ndio ninayosema kwenye mipango ya serikali, hata sisi tuna strategic plan ambayo inaonyesha kwenye miaka 5 ijayo utafanya nini.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo hichi kinategemea na ceiling ya serikali kwenye budget. Ndio kama nilivyokuambia madam, sisi tunaweza tukapeleka, tunataka kujenga vivuko labda viwili kwa ajili ya watu wa Kigamboni Magogoni, lakini kuna mtu ambaye yuko Nyakalilo Kome anakotoka huyu bwana Shigongo, naye anasema anahitaji kivuko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali inaangalia zile priority kulingana na ceiling ya budget.
Sasa hivi zile sea tax ni bei gani nauli?
Ni 200, ni ile ile 200.
Ile ile. Kwa ina maana Bakhresa ana uwezo wa kufanya kwa ukubwa kwa 200 ile ile.
Aise, asante sana Engineer Lukombe Masud King'ombe kutoka Temesa.
Hapana.
At least amejibu maswali mengi ambayo tulikuwa nayo. Unaweza kutuma maoni yako, endelea kufanya hivyo kupitia Instagram @CloudsTV, kwenye Twitter ni @CloudsMediaLive, na pia bado tupo live kupitia YouTube, search Clouds Media.
Mm.
Sasa hivi tunaenda straight kwenye status ambapo tunacheki mitandaoni ni nini ambacho kimetrend. Bado tupo kwenye Central.